Matokeo ya uchunguzi wa mgonjwa aliyedhaniwa kuwa na dalili za Ebola yalifanya Wakenya washushe pumzi. Matokeo hayo yalionyesha kuwa ugonjwa huo haujasambazwa nchini kutoka Uganda. Hata hivyo, Wakenya na wahudumu wa afya wameshauriwa wachukue tahadhari kwa kuwa hatari ingali iko.
Solidarity forever.
Muungano wa madaktari nchini KMPDU umeitaka serikali ishughulikie maslahi yao na kutoa mafunzo ya kupambana na ugonjwa wa Ebola.
It also needs deliberate employment of health workforce. As per the presidential plan in the manifesto, that they will employ 20,000 healthcare workers. If there's a time that we need this to be done, it's now. We are asking the government that it is the time that even we need the PPEs, the personal protective equipment, in different parts of the country so that the healthcare workers can be confident that if a case is identified anywhere, then they will not be in a mission to die, but a mission to save lives. It's also important that there is deliberate effort from both the Ministry of Health and the county government to educate the healthcare workers so that they can know all the mechanisms to prevent and to treat Ebola virus.
Katika kaunti ya Uasin Gishu, hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi imesema kuwa imeunda jopo la afya litakalosaidia kubaini na kutibu visa vya Ebola.
We have a task force that is ready and the staff have been put on the alert to make sure that any suspected cases are quickly identified and isolated. I can assure you and assure the public that we are ready also, and working with the Ministry of Health and the counties, particularly the border counties like Busia, Trans Nzoia, West Pokot, and others.
Wakati huo huo, Wakenya wameshauriwa kuripoti watu wanaoingia nchini kupitia mipakani na njia za panya na kujitahadhari vilivyo. Harriet Chimea, Runinga ya K24.